Mtazamaji wa Global TV Online, katika hali isiyokuwa ya kawaida, wakati serikali ikiendelea kupiga vita vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na hata watu wazima pia, wananchi wa kitongoji cha Iwungilo A kilichopo katika kijiji cha Iwungilo mkoani Njombe wamelitaka jeshi la polisi kumtia hatiani Alfred Mkongwa, mtuhumiwa wa matukio ya ulawiti aliyoanza kuyafanya tangu mwaka 1977 hadi mwaka 2019. Na hapa sasa tuungane na mwanahabari wetu kutoka kule mkoani Njombe, Shalom Robert, ambaye anasimulia tukio hili kwa undani zaidi.
Mtuhumiwa huyo ambaye amekuwa akiwafanyia vitendo hivyo watoto wa kiume wenye umri wa kati ya miaka 4 hadi 10 yamekuwa ni ya muda mrefu, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kitongoji cha Iwungilo A, Bonaventure Malongo.
Tukio la kwanza lilifanyika mwaka 1977 katika kitongoji hiki cha Iwungilo A, ambapo aliingia katika nyumba ya mzee Agustino Mtundu kutaka kuwafanyia kitendo hicho kibaya watoto wake wa kiume. Wananchi waliendelea kulalamika ikiwemo kwenda polisi, lakini mahakama bado walishindwa kutambua kuwa ni kifungu gani cha sheria kitumike ili kumtia hatiani huyu ndugu Alfred Mkongwa.
Baadhi ya wazazi ambao ni wahanga wa matukio hayo kwa watoto wao wamesema wengi wa watoto waliowahi kufanyiwa kitendo hicho na Alfred Mkongwa mpaka sasa wamekuwa dhaifu katika afya ya uzazi na kulitaka jeshi la polisi kuhakikisha mshukiwa huyo haachiwi tena mahakamani.
Kwa anaunganisha mpaka anatoa uchafu wake pale. Ndivyo ilivyo, maana mimi mwenyewe nimetendewa mtoto wangu. Maumivu yangu ni kwamba watoto hawa anaowatenda ana aina mbili. Anasinyaa akili shuleni. Kama alikuwa na akili nzuri anaenda vizuri, haendi vizuri. Halafu ametenda watu wengine saa hizi wameoa, lakini afya ya uzazi hawana.
Tumemshika mtuhumiwa, tumempeleka huko. Nafika kule naambiwa mimi mtoto wangu niende kupima hospitalini. Halafu yeye na anaachwa haendi kupimwa. Kwa nini na huyu mtu asiende kupimwa naye? Mimi naumia, mimi safute mpaka saizi nahangaika na mtoto wangu anataabika, anaumwa, yupo amelala pale.
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa kituo cha polisi Uwemba mjini Njombe, Mwangasa William, amelazimika kutolea ufafanuzi juu ya malalamiko ya wananchi hao na kusema kuwa mshukiwa huyo amekuwa akiachiwa huru kutokana na mashahidi kushindwa kutoa ushirikiano wa ushahidi wao mahakamani.
Ili kesi iende vizuri, ni wale ambao wataonekana ni mashahidi wa kesi hiyo, wa tuhuma hiyo dhidi ya huyo mhalifu, wawe tayari kwa ajili ya kutoa ushahidi mahakamani. Sio kweli kwamba hilo tukio, yani tuhuma hizo hazijathibitishwa, ila tuhuma hizo sio kweli kwamba hazina kifungu cha sheria. Zina kifungu cha sheria. Hata kipindi kile alishtakiwa, walioharibu ni mashahidi, hawakuwa wanafika mahakamani. Unamsainisha, anasema sawa afande, nitafika. Unafika mahakamani, hajafika. Unamsainisha, anasema anafika, hujafika. Hakimu anaifuta kesi mahakamani kwa mamlaka ambazo zipo.
Mtazamaji wa Global TV Online, baadhi ya wananchi wametaka kuhamishwa kwa mzee Alfred Mkongwa mwenye umri wa miaka 65 katika kijiji hicho ili kulinda usalama wake, kwani wananchi wamechoshwa na vitendo ambavyo amekuwa akiwafanyia watoto wao na kudai kuwa kila alipokuwa anaachiwa huru kutoka gerezani amekuwa akitekeleza matukio hayo ya aibu. Shalom Robert, Global News, Njombe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.